Duniani pamekuwa kama kuzimu, hakuna anayepiga kelele. Hasira ya Mungu inawaka, anataka kuiangamiza dunia kwa sababu ya hali ilivyo. Lakini wanadamu ukipiga kelele wanasema ni majungu au huna hekima. Lakini katika hali yoyote, nataka ningejitambulisha kwako mtu wa Mungu. Mimi ni wakili wa siri za Mungu, ni wakili wa ufalme wa Mungu duniani. Najua kabisa kwamba hii mitandao katika hali yoyote, ukisema habari za dunia hii utapendwa. Mimi najua kama utanisema vibaya, usije ukadhani kwamba sikujua. Najua kwamba kujaribu kukemea dhambi ni sawa na kujaribu kwenda baa au kilabuni kuanza kuhubiri watu waache pombe. Katika hali yoyote watakuchukia, watakwambia hapa sio mahali pake. Kwa hiyo kwenye mitandao humu kuhubiri kwa habari ya upotovu unaoendelea, lazima wenye ulimwengu mpige kelele, mseme mchungaji huna hekima, mchungaji unafanya majungu, kwa sababu mmeshajua hii dunia ni ya kwenu, mitandao ni ya kwenu, ni ya kueneza uzinzi, ni ya kueneza uchafu, na walalamishi wakubwa ni wale wale waliokuwa wa kwetu lakini hawakutoka kwetu. Mchungaji huna hekima, sisi wenyewe ni maaskofu, sisi wenyewe ni wachungaji. Lakini dunia inaangamia, dunia inazidi kuharibika na kuwa kama kuzimu. Alafu ukijaribu kukemea na kuongea upotovu fulani, huna hekima. Mimi niwaambie, ufahamu wangu naamini hivi, nimeandikiwa kutukanwa, tena sio na watu ambali, adui wa nyumbani mwangu ni hawa hawa maaskofu, wachungaji, wainjilisti, waimbaji. Mimi najua ndo watu ambao kabisa mtanisema vibaya, lakini nataka nikwambie hivi, pamoja na hayo sitanyamaza, sitanyamaza. Niongee vitu viwili ambavyo vinasababisha dunia pawe kuzimu. Jambo la kwanza ni hili, ni ustaarabu. Ustaarabu, yani ile namna ya watu sasa hawapendi kukemewa, hawapendi mabaya yaongelewe peupe. Yesu anasema mabaya nitakayoyafanya sirini tangazeni juu ya paa, na mema ninayowatendea msimwambie mtu. Lakini dunia tangu iumbwe na hasa wakati huu wa sasa, mabaya ficha, mtafute mtu mwambie sirini, lakini mema tangaza, mtangaze sana kwenye redio na kwenye mitandao. Ona mambo tunavyoyageuza, na ndio maana sasa mkono wa Mungu unaondoka, sababu pia wahubiri wanataka zisemwe habari zao njema, wahubiri zisemwe habari zao njema, waimbaji, watu mbalimbali, kwa makosa yao tafuta namna uwakemee mahali. Sasa hakuna mtu jasiri wa kuongea upotovu unaoendelea. Ukiongea huna hekima, ukisema umepotoka hapa. Lakini nataka nikwambie mtu wa Mungu ya kwamba Biblia unayoisoma uzuri wake, msaada inakusaidia wewe, kwa sababu ni matokeo ya watu waliokemewa hadharani, waliokemewa baada ya makosa yao. Sisi si wema kuliko Daudi, sisi si wema kuliko Sauli, sisi si wema kuliko Paulo, sisi si wema kuliko Petro, sisi si wema kuliko wanafunzi wa Yesu, sisi si wema kuliko Mafarisayo, sisi si wema kuliko Masadukayo, sisi si wema kuliko Herode, sisi si wema kuliko Farao. Wote hawa wamekemewa sawa walipofanya makosa, wamekemewa na mtu ambaye kabisa alikuwa anajua haya ni makosa. Tena niwaambie maneno haya, hakuna mwanadamu aliye na uwezo wa kumkemea kila mtu amwite pembeni. Ndio maana amewekwa makanisa na zimewekwa hizi media. Hizi media kazi yake hazikuwa za kusifiana, zilikuwa za kukosoana. Tena niwaambie maneno haya, hata mimi ninayeongea hapa katika maelezo haya au nje ya haya, lazima unaweza kukuta kitu fulani ambacho unaweza kusema ni kosa. Ukiliona sema, sema. Hata nyie mnaoandika ujumbe mnasema mchungaji, hiyo sio hekima, hayo majungu, hiyo si kampeni. Hata nyie kama ungerudi basi mnakosea, basi mnakosea. Kwa sababu kwa nini sasa nyie msinipigie simu wakati kila mwishoni mwa kipengele changu wanaweka namba za simu? Kwa nini usinipigie simu ili tuone wewe una hekima?
Lakini unakuta wewe unaandika ujumbe wako hadharani, wanasoma wote. Alafu mimi nikikemea uovu na upotovu fulani, mchungaji huna hekima, mchungaji hayo ni majungu, ungemtafuta pembeni. Watu wa Mungu, dunia inaangamia kwa sababu watu sasa wanaogopa, hawapendi kusema vibaya, hawapendi. Yani mtu ukimsema vibaya huna hekima. Makanisa sasa wachungaji wetu wamenyamaza. Wewe kwa nini kimbelembele? Wewe kwa nini ukemee? Mbona ni wewe tu unaongea ongea? Mbona unapenda kuongea ongea sana? Ngoja nikwambie, kizazi hiki ukitaka uwe pweke, uwe peke yako katika hali fulani, jaribu kuongea ukweli. Yani kila mtu mwenye kosa ongea kwamba umekosea hapa, mrudishe, mwambie umekosea hapa. Aisee, hata sisi, hata mimi hapa kanisani walikuwa na kijana fulani na watu fulani. Kijana fulani akawa anaangalia kwa mchungaji. Mchungaji injili zake zinapendwa, watu wanampenda, lakini kwa nini watu hawakai tu ile moja kwa moja? Akagundua kwamba watu hawapendi kukemewa. Yeye akawa pembeni, akiona mtu fulani mwenye fedha, akimwona mtu fulani mwenye nafasi fulani nzuri mahali, nikimkemea tu anamwendea kwenda kumfariji. Anamwambia kweli mchungaji hana hekima, lakini mimi nitawasaidia vizuri. Mimi nikiwa mchungaji nitawasaidia vizuri. Wale watu walimuona kijana huyu ni mwema, lakini nataka nikwambie katika hali yoyote mbele kumekuwa na majuto. Wengi wamekuwa wakijuta, kwa nini tulisikia yale. Wanadamu, nataka niwaambie ninyi ambao mnasema kwamba hakuna sababu, mchungaji huna hekima, mbona kemea hadharani, si ungemtafuta sirini. Nyie watu pendeni kukemewa, fikeni, geukeni, pendeni. Hii Biblia hapa tulipofika, hii Biblia unayoisoma soma, wanaokemewa humo ni wanadamu kama wewe. Wanaokemewa humo ni wanawake, wanaume kama wewe. Ukikemewa furahi, ukionywa furahi. Tena kukemewa, kuonywa sio kitendo cha sirini. Soma vizuri Biblia. Kukemewa, kuonywa saa ya makosa ndo kitendo kinatakiwa kifanywe peupe. Dhambi lazima iadhirishwe, lazima iadhirishwe pamoja na aliyeibeba, ndipo inaona haya kuendelea. Lakini dhambi za kuitana pembeni, utaita wangapi? Ni kweli tunaita, lakini utaita wangapi? Ndio maana amewekwa makanisa pawe mahali pa kukemea. Zimewekwa hizi media ziwe mahali za kukosoa na kukemea. Fikeni mahala, pendeni kukosolewa, kukemewa. Ndo njia ya kupona, sio kusifiwa. Ndio maana mmegeuza mambo. Yeye Yesu, mambo mema sio msimwambie mtu, mambo mabaya tangazeni juu hapa. Sisi mambo mabaya usimwambie mtu, usinikemee mpaka watu waone, lakini mema tangaza kila kona. Nyie wana wa majoka, nyie wana wa majoka. Hilo jambo la kwanza. Jambo la kwanza, dunia hapa inazidi kuwa kuzimu kwa sababu ya ustaarabu. Watu sasa wana haki, hawataki kukemewa, hawataki kuambiwa hili umekosewa, hautaki kuambiwa hili umeimba ndio, lakini umeimba off key, umeimba nje ya lengo la Mungu la nyimbo za Injili. Nyimbo za Injili sio hizo. Injili sio hiyo. Injili ni habari njema iletayo wokovu. Inasababisha mtu afikirie kuiogopa dhambi, kuikimbia dhambi, sio kumrahisishia kwamba kuna nafasi za kutengeneza kwa Mungu. Waishi holela tu. Na ndio maana nikwambie hivi, ujumbe ule sijauondoa, ingawa mmepiga kelele sana, sijauondoa kwa sababu katika hali yoyote wengi mmesema kwamba afadhali yule ambaye anatubu baada ya kuzini kuliko ambaye hatubu. Manake kuna watu wanasapoti, lakini najua kuna watu wameogopa, wanaogopa sasa kufanya zinaa, wanaogopa sasa kutenda dhambi ya aina ile, kwa sababu wanajua sio rahisi kutengeneza na Mungu, kwa sababu wanajua tayari kuna mtu amezungumza ya kwamba ukifanya uzinzi wa namna hiyo ukasema ukarudi kwamba nataka kutengeneza, kuna mtu ameshaingiza kiburi ndani ya wanaume, kuna mtu ameingiza kiburi ndani ya wanawake kwamba sio rahisi kwa mwanamke kama huyo kumsamehe tu kijinga kijinga hivyo kwa dhambi kama hizo. Jambo la pili ambayo nasema dunia pale kwa kuzimu. Kwanza jambo hili naomba niwaambie, napunguza marafiki. Mimi sio lazima unipende. Unayesema unanipenda, nataka unipende kwa kuishi na kufanya yale ambayo nafanya, sio tu kunipenda kwa SMS. Na hii nataka nipunguze. Kama wakati mwingine unaniita nije kuhubiri mahali, wewe unajua background mbarikiwa unayempenda nyuma kuna nini, hata kama haya hayapi uzito sana anapohubiri. Kumbuka haya masuala kama haya ya ushetani yanayofanya dunia pawe kuzimu, kuna wakati ni kama sishughuliki nayo ninaposimama mbele za watu.
Kwa sababu najua watu wengi kwa kile kitendo cha kushindwa kuwa mbele za Mungu wakati mwingi ndicho kitendo kilichosababisha hata ya mambo wanayofanya na hawajui ukubwa wa ubaya ulivyo. Kwa sababu hiyo ni kama ninavyosimama mbele yenu wakati mwingi nazungumza habari za jinsi gani mwe mbele za Bwana, hasa kwa maombi mengi, hasa kwa maombi, hasa kwa najua yale maombi yanageuza zile fahamu zenu, hata pasipo kuonywa sana huwa mnabadilika na kujikuta mko tayari sasa kwa ajili ya kuyafanya mambo ambayo Bwana angeyataka. Lakini nataka ujue mbarikiwa unayempenda, mbarikiwa anayekubariki kwa nyimbo, anayekubariki kwa mahubiri, hata kama haya humsikii mara kwa mara, nataka ujue background yake, nyuma yake, vitu gani ambavyo anavipa uzito. Nikwambie jambo la pili ambalo linafanya dunia pawe kuzimu. Jambo la pili linalofanya dunia pawe kama kuzimu, pamesha kuwa kuzimu na hasira ya Mungu inafurika. Jambo la pili ni uhuru ulioko kwa wadada, kwa wanawake, uhuru wa kuvaa, uhuru wa kuishi. Awali yoyote niwaambie mabinti, niwaambie wadada, niwaambie wanawake ya kwamba tangu dunia kuumbwa, wanawake mmekuwa lango la shetani duniani. Tangu dunia kuumbwa, mkumbuke Eva, mkumbuke Delila na wengine wengi. Wanawake, kwa sababu ya ukurupukaji wenu, mmekuwa lango la shetani. Ninyi wakurupukaji wa kupokea, wakurupukaji wa kuiga, ni wakurupukaji, mmekuwa lango la shetani, na ndio maana mna adhabu kali kwenye miili yenu, na ndio maana ndio mnaokaliwa sana na mapepo, na ndio maana ndio mnaokaliwa sana na magonjwa, kwa sababu wanawake ni wakurupukaji. Na wanawake, hasira ya Mungu inawaka juu yenu, kwa sababu mmekuwa lango la shetani duniani. Kuna mambo mawili ambayo nagusa wanawake, kwa nini mnakuwa lango la shetani? Sasa hivi ninakupafanya dunia pawe ni kama kuzimu, dunia ya zinaa, dunia ambayo sasa watu wanazini, utafikiri wanyama wa porini. Moja, mambo mawili yanayofanya wanawake muwe lango la shetani na mmekuwa lango la shetani. Jambo namba moja, hili swala la kujilemba, yani unapaka mafuta ambayo hata serikali inakataza, hata serikali inasema haya ni sumu, yana hatari, lakini unayaficha, unasafirisha kwa shida, upakae ujichubue. Ni kwa ajili ya nani? Hivi mnavyojilembalemba midomoni humu ni kwa ajili ya nani? Umewahi kumuuliza Mungu wewe kwamba Mungu, unajisikiaje kwa hiki ninachokifanya? Unajilemba kwa ajili ya nani? Kama sio kwa ajili ya ukahaba, kama sio ukahaba, Mungu amewahi kukujibu? Ndio tunaweza tukasema hili ni andiko linalosema kwamba mfinyanzi chungu chawezaje kumwambia mfinyanzi kwamba kwa nini kunifanya hivi? Tunaweza tukasema okay, hilo andiko halina maana kwamba kwa nini unajibadilisha. Lakini je, wewe unavyojibadilisha badilisha ukajichubua, ukapaka mafuta ambayo hata serikali inakataza. Je, wewe binti umewahi kumuuliza Mungu amesema unapendezwa na wewe? Haya unafanya kwa ajili ya nani? Biblia katika Ibrania sura ya 5 mstari wa 7 inasema yeye Bwana alimtolea yeye awezaye kumwokoa maombi na dua pamoja na kulia sana, akasikilizwa kwa vile alivyokuwa mcha Mungu. Je, na lipstiki hiyo na mchubuo huo na marembo hayo unaweza ukalia wewe? Na kitendo cha kulia cha Yesu Kristo mpaka akasikilizwa, akatunukiwa kuwa ni mtu fulani ambaye ni mfano wetu na ni njia yetu, tunatakiwa tutembee vile. Kulia kulikuwa kwa kila siku. Wewe na hiyo shadow, wewe na hizo lipstick, wewe na michubuo hiyo, utalia kila siku wewe. Hauhofii lipstick zako, hauhofii rangi yako, utagaragara chini wewe. Wewe umeokoka wewe. Umeokoka wewe. Kitendo cha kulia cha siku moja, kitendo cha kujimimina kwa Bwana cha siku moja. Bwana wako Yesu Kristo alilia siku moja. Je, hayo unayofanya kwenu nasema ni usafi? Je, ni kwa ajili ya Mungu au ni kwa ajili ya ukahaba ulioko nyuma yako? Kwa sababu katika hali yoyote kuna roho ya ukahaba iko nyuma yako, kwa kujua, kwa kutokujua. Kwa sababu Mungu hana haja na hizo lipstiki, hana haja na kuchubua. Aliyekuumba mweusi alijua ni utukufu wa namna gani ameweka nyuma ya rangi hiyo. Lakini leo hii mwanamke bila kujua unafanya kazi ya shetani, umemblandi shetani, unamsambaza shetani duniani. Ona mwanamke Unaofanya na nimekuambia mwanamke, nimekuambia uchukie, yani vyovyote utakavyochukulia. Mwanamke, umekuwa lango la shetani duniani, na mpaka sasa maasilimia kubwa ya mnaojichubua, asilimia kubwa ya mnaojiremba, ujirembi kwa ajili ya Mungu, kwa sababu Mungu anataka ujipambe kwa mapambo ya moyo wa upole, moyo wa unyenyekevu kwa Mungu, ulio na maneno mapole, ulio na njia zilizonyoka. Sio kwa urembo, urembo huu, urembo huu unakulimiti. Wewe ukaanguka chini ukagaragara, utasali kimagharibi magharibi. Yes Lord, Bwana Yesu Kristo, Mungu wetu, Mungu wetu. Wakati Mungu yeye aliyeanza njia ya Kristo Yesu alimtolea yeye awezaye kumwokoa, maombi na dua pamoja na kulia sana, akasikilizwa kwa vile alivyokuwa mcha Mungu. Kitendo cha kulia na kugaragara na kupomoka na kunyenyekea kwa Bwana ni kitendo cha kila siku, ni kitendo cha kila wakati. Anasema ombeni bila kukoma, ombeni bila kukata tamaa. Yeye siku hizo aliomba kila siku, kila mchana aliyefanya kazi, usiku alienda kulala mlima Mizeituni. Utalia na shedo hiyo, utalia na lipstick hiyo, utagaragara na lipstick hiyo. Je, kweli ni Mungu ana haja navyo au ni ukahaba ulioko nyuma yako? Au ni ukahaba? Mimi nakuhakikishia ni ukahaba ulioko nyuma yako. Naam, ndio uliyesababisha umalaya umeenea na uzinzi umetapakaa duniani, kwa sababu chochote usichofanya kwa ajili ya Mungu unafanya kwa ajili ya shetani. Hauna nafasi iliyo wazi ambayo watu muda fulani haumtumikii Mungu, hiyo unaitumikia mwenyewe. Hana. Usipomtumikia Mungu juu unamtumikia shetani. Mnasambaza zinaa, mnapofanya dunia ni pawe kuzimu. Hilo jambo namba moja. Jambo namba mbili ni hili, nimezungumza mwanamke, wewe ni lango la shetani. Unaweza ukawa lango la Mungu ikiwa utajitunza mithili ya Bikira Mariamu, ukawa ni mtu ambaye unashuhudiwa mema, unajipamba kwa mapambo ya rohoni, unajipamba kwa utu wema, unajipamba kwa upole. Unaweza ukawa lango la Mungu duniani. Lakini mwanamke wewe usiyeshikika, ambaye huwazi, huna muda wa kufikiria ili jambo unalofanya ni la Mungu, anajitwalia utukufu au la, umekuwa lango la shetani duniani. Jambo la pili linalokufanya uwe lango la shetani ni kweli maandiko yaliyoandikwa katika Kumbukumbu 22 mstari wa 5, mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanaume. Huenda kweli utayatafsiri, utasema kwamba hayana maana hiyo, mimi zipu yangu inafungia kushoto, mimi sijui hii nguo ni ya kike, hii suruali mwanaume hawezi kuvaa, ni nguo ya kiume. Sawa, maandiko yaliyosema kwamba mvae kwa kujisitiri, huenda kweli nao anasema kujisitiri kwa ndio nini? Kujisitiri unasitiri sehemu za siri. Katika hali yoyote unaweza kutafsiri unavyoweza kutafsiri, lakini naongea na wewe unayesema huko kanisani. Je, umewahi kukaa ukamuuliza Mungu ukasema, Mungu, na suruali hii niliyovaa unajisikiaje mwanamke? Wewe binti, wewe mwanamke wewe, nasema unavuna ulichokipanda, na ndio maana mna mipepo isiyoisha, na ndio maana mna migonjwa isiyoisha, na ndio maana bado mnakaa na kuishi kwenye laana ya Eva, kwa sababu ninyi ni watu ambao haufikirii mara mbili mbili kwamba hiki ninachokifanya mume wangu anafurahi, ndio. Hiki ninachokifanya rafiki zangu anafurahi, ndio. Hiki ninachokifanya kanisa langu mchungaji ameruhusu, ndio. Lakini mbingu zinasemaje? Kwa sababu wachungaji lazima waruhusu. Wachungaji sasa hivi wanajua akisimamia sheria ya Mungu mtakimbia, na yeye ana shida na kitanda, ana shida na suti, ana shida na magari, ana shida na umaarufu, kwa sababu amefika duniani ni kwao. Lakini sauti ya mtu aliyaye toka nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Na kujia popote ulipo. Ni kweli ya maandiko unaweza kusema hayana maana hiyo, lakini umewahi kumuuliza Mungu? Unamuuliza Mungu kwa habari ya wachumba tu, magari, utajiri, vyeo. Umewahi kumuuliza Mungu kwa habari ya muonekano wako? Umewahi kumuuliza Mungu na kisuruali nilichovaa nimemblandi nani, namtangaza nani, nani anajisikia vizuri? Mungu amewahi kukwambia mwanangu, napendezwa na wewe kwa nguo uliyoivaa? Je, Je, amewahi kuambia ni dhambi? Umewahi kuona ni dhambi? Umewahi kuona amekupiga kwa pigo kwa sababu mmevaa nguo ambayo mama zenu walivaa, ambayo mlivaa walivaa watu ambao walibeba kusudi hili, wanawake waliobeba kusudi hili walivaa nguo zilizowasitiri toka juu mpaka chini. Je, umewahi kupigwa kwa sababu hiyo? Au mnavaa kwa sababu shangazi zenu, ndugu zenu, waume zenu wanapenda? Ifike mahala mwanadamu, rudi ishi kwa kusudi la Mungu. Hukumu iko, hukumu yaja. Bwana ameinua, angalia mlinzi ameinua shoka tayari kukata mti. Dunia inafyekwa, inaanguka. Wanawake, acheni kusambaza zinaa, acheni kuwa watumwa wa zinaa. Hasa nyewe mlioko makanisani, angalieni wanaocheza mziki, wao ni ruksa tu ili mziki utoke, mziki wa dunia. Kama mwanamke anaimba lazima uone anatingisha kiuno, amevaa kimini sketi, amevaa uchiucha au amevaa kisuruali. Yeye yuko kazini, anambrandi baba yake, anamtangaza baba yake, anamfanya baba yake ajulikane, yani mtumishi wa shetani. Wewe hiyo nguo unayovaa binti, ni kweli kanisani kwenu ndo soloisti, ni kweli umetoa album na album wananunua dunia nzima na una mamilioni ya fedha, lakini mbingu inajisikiaje? Nataka nikwambie mtu wa Mungu, nataka nikwambie Mungu ajisikii vizuri. Jifikirie tena na tena, kwani tu usivae kwa kujisitiri, alafu uone kama kuna kitu kitapungua. Mimi na mke wangu bila shaka mmeona kwenye nyimbo mbalimbali. Je, kweli amepungukiwa kitu? Na muonekano huo amepungukiwa kitu? Mimi kuanzia kwenye harusi siku namuoa, miaka kadhaa imepita, nilimwambia ukipaka lipstiki, ukibadilisha nywele tu, ukijibadilisha vyovyote, wanaposema sema huyo ni mke wako mkague, nitasema hapana. Alikuwa vile vile. Lakini nataka nikuhakikishie, miongoni mwa watu ambao wamependeza na kuwa kivutio karibu maeneo mengi ya dunia, mke wangu yumo humo, hajaongeza chochote. Nywele zake za asili, muonekano wake wa asili, vaa yake ya asili, kila kitu kiko vizuri. Ngoja nikwambie, sio kila kitu mwanadamu aishi kila mtu anavyotaka. Kuna vitu vina limiti, kuna vitu lazima ufuate. Biblia imeweka limiti. Bila sheria hamna dhambi. Mungu hakuondoa sheria zote. Sheria ni utaratibu. Bila sheria huwezi kugundua dhambi. Wanawake, hata lini mtakuwa wakala wa shetani? Hata mkaisambaza zinaa duniani, hata dunia pakawa kama kuzimu. Wewe nayeongea nao unaweza ukaanza wewe kubadilika, na wengine watafuata. Nimeanza mimi, wamefuata watu kadhaa, na leo hii wamerudisha heshima kwenye jamii yao. Unaweza ukaanza wewe pamoja nami, ukajifunga mkanda, vua gamba, vaa gwanda, twende tutetee na kupigania imani na neno la Mungu ambalo linazidi kupotea siku hata siku. Bwana nakuita, sauti ya mtu aliye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Neema Kristo Yesu iwe pamoja nawe. Mwenye kutukana tukana tena, mwenye kupongeza usipongeze kwa maneno tu. Niambie umechukua hatua gani ili kuhakikisha unaanza kumbrandi Kristo kupitia mwili wako. Paulo anasema mtu asinitabishe kwa sababu kwenye mwili wangu nimejipiga chapa za Kristo. Manake vaa yangu, tembea yangu, ongea yangu, mtu akitazama na mtazama Kristo. Nataka kwenye mwili wako Kristo atajwe. Nataka kwenye mwonekano wako Kristo atajwe. Nataka kwenye njia zako za kupaka mafuta na jinsi gani unalemba moyo wako na mwili wako na mwonekano wako na maneno yako, Bwana atajwe kwa maneno yako na kwa mwonekano wako. Bila shaka tutakuwa pamoja, tutakuwa tu kwenye mapambano pamoja, na utakuwa upande wa imani hii na upande wa Kristo ninayemhubiri. Neema ya Kristo iwe pamoja nawe katika jina la Yesu, amen.